Nataka nizungumze habari za shukrani. Moyo wangu umeugua sana wakati watu wamejisahau kumshukuru Mungu, wamejisahau. My God, my Lord. Watu wa Mungu, yamkini unataka Mungu akutendee mambo makubwa ndipo ushukuru, lakini jifundishe kutembelea wagonjwa. Ukirudi utakuwa na kila sababu ya kumwambia Baba nakushukuru, Baba nakushukuru. Usiku wa saa 8 nilipigiwa simu na mtu mmoja ananiambia, Pastor, mimi nakufuatilia toka muda mrefu, lakini nina jambo naomba unisaidie. Nikamwambia karibu, kwa sababu by the way nilikuwa na usingizi sana, kwa hiyo nilikuwa naongea naye. Aliponiambia mimi nina miaka 25 naumwa, nikamwambia sijakuelewa, miaka 25 unaumwa nini? Akasema naumwa, nipo kitandani. Nikamwambia sijakuelewa, mbona sauti yako kama sio sauti ya mgonjwa? Ananiambia Pastor, mimi naumwa na ukiniona nimenenepa sana, lakini sina uwezo wa kushika hata kindoo cha lita 4. Mikono yangu na miguu yangu ilipooza, lakini afya yangu ipo strong. Nikaambia unaweza kutembea? Akasema siwezi kutembea, nipo kitandani, hata kushika simu mikono inatetemeka. Usingizi wangu ukakata. Nikakaa, nilikuwa ofisini, nikakaa, nikamwambia niambie vizuri, kwa sababu nilikuwa kama na mawenge ya usingizi. Akasema ndivyo ilivyo. Miaka ya 2006, 2005 na 6 huku ndipo manyemelezi ya magonjwa yaliingia kwangu. Nasema kilianza kichwa, damu zinatoka puani. Nikatoka kwetu, kwa sababu kwetu hospitali tunayoitumia kubwa ni Bugando. Akatoka Kigoma kwenda Bugando. Wakati amefika Bugando, wakamwambia kwamba pingili za mgongo zimeacha njia, pingili mbili. Mimi sio daktari, nitaeleza kama alivyonieleza, na akanifanya nilie usiku kucha. Akasema nikapewa transfer kwenda Muhimbili kwa sababu walisema hizo pingili za mgongo ndizo zinasababisha damu iwe inatoka sana puani. Na nilikuwa naumwa upande mmoja wa jicho la kushoto, na hilo jicho likawa jeusi sana. Najaribu kukuzungumzishia habari ya shukrani. Yamkini Mungu amekunyima unachotaka, lakini amekupa mtaji wa kwanza wa mwanadamu ni afya. Haleluya. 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 Nikamwambia ndio, niambie. Akasema mimi ni dokta wa mifugo na nilikuwa nafanya kazi kule, of course nimeajiriwa serikalini, lakini wakati nipo Muhimbili kwenye matibabu, mwajiri wangu Alinitoa kwenye payroll, daftari la wafanyakazi kama sikosei. Kwa hiyo nipo Muhimbili, ukazuka ugonjwa mwingine, miguu na mikono ikapooza ghafla. Siwezi kushika kitu cha kilo moja, siwezi. Siwezi kunyanyua mguu wangu umbali wa ngazi, siwezi. Na miguu yote imekuwa hivyo. Nikamwambia, kwa sasa uko wapi? Akasema nipo Kigoma, kwa sababu waliniambia kumezaliwa, yani seli zangu za mwili zinazalisha magonjwa mengi kwa siku. Nikamwambia, kwa hiyo mpaka sasa maisha yako yakoje? Akasema nimetuma ndugu kwa picha na vyeti vya hospitali kwenda wizarani ili kufuatilia haki zangu za msingi, wamekataa. Ikabidi tukodi gari ya kukodi itoke Kigoma mpaka wizarani. Kule wilayani ilishindikana. Don't know kwa nini wamekamata mshahara wake, na mtu anayeumwa na sheria serikalini, ukiumwa hata uumwe miaka yote watakulipa mshahara, lakini yeye wa kwake umekamatwa. Pamoja na kuingia hasara ndugu jamaa na marafiki, kukodi gari kuja mpaka Dar es Salaam. Anasema miaka 5 iliyopita, wakati marehemu Magufuli bado hajatoka, bado hajapata haki zake stahiki. Wakati Magufuli yupo Kigoma, watu walimkimbia, walishindwa hata kumbeba kumpeleka kwenye mkutano ule ili aweze kuintroduce shida yake. Pamoja na hayo, kasema nampenda sana Mungu. Pamoja na hayo, anasema nampenda Mungu. Pamoja na hayo, anampenda Mungu. Nikamwambia, unataka nini? Kasema nimetembea sana kutafuta afya, imeshindikana. Nimeuza nyumba zangu zote tatu, bado imeshindikana. Mara ya mwisho waliniambia niende India, lakini hata katika hapo sina fedha za kwenda India. Anasema kuna daktari mmoja ambaye classmate wangu form 6, huyo ndio hajawahi kunikimbia. Kwa hiyo akachukua 15% ya mshahara wake, huwa anamtumiaga kila mwezi, kwa sababu mshahara wake umezuiliwa. Kasema hata hivyo bado naona kama nampa mzigo. Nikuombe mchungaji, niombee nife. Ombi lake na kuomba mchungaji, niombee nife.
Shakata tamaa.
Na kuomba niombee nife. Lakini wewe na mimi wenye afya wazima, yani sisi tupo na afya, hujanyimwa chakula wewe, hujazuiliwa chochote wewe. Nikamwambia, kwa nini kufa na kati Mungu Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 37 inasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Nikamsomea, nikamwambia Mungu wetu anafanyaga njia mahali pasipo na njia, utapona. Akaniambia usiku nimelala, kwa sababu mimi kuna rafiki yangu alikujaga kunifungia wifi, yani bando lisilo katika, ili apate faraja kwa njia ya nini? Ya mitandao. Huyo rafiki yake alisema, pamoja na wewe unaumwa, lakini bado una sauti ya kuongea. Kuna wengine wanaumwa wamekata sauti, hawaongei hata wanahitaji nini. Wewe unaweza kumwambia mtu aliyokuja kukuangalia kwamba ndugu yangu, nisogezee hata hicho hapo. Anasema mimi ni mtu wa kunyanyuliwa, nikiona watu hawapo nataka nilale, ni mtu tu wa kujirusha chini, nikiangukia jiwe sawa, ili mradi nataka ninyooshe. Anasema sina uwezo wa kukaa dakika 15 katika kiti, pingili zangu za mgongo zinauma mno, lakini Mungu bado hanichukui mimi hapa. So niombee pastor nife. Naitwa Elman, niombee nife. Nikamwambia kama dhamira yako ni kuniamini mimi mtumishi wa Mungu na unaamini Mungu nilionaye, utapona.
Amina.
Kama dhamira yako utapona.
Amen.
Ananiambia pastor, ikatokea nikaamka kitandani, mimi nitakuwa mtu wa madhabahuni. Ikitokea, yapo majira mtu anakwambia ikitokea. Samsoni wakati amebananishwa na Wafilisti, anaomba, amekuwa kipofu, amechukuliwa mahali Samsoni amepelekwa kwenye sherehe ya Wafilisti, alafu wamemweka mbele, wanamdhihaki, wanamwambia utuchezee hapa. Samsoni anamuomba mlinzi, anamwambia ndugu yangu, na kuomba nipeleke kwenye nguzo mbili ili niweze kucheza kwa ustadi. Alafu amepelekwa kwenye zile nguzo. Samsoni anamuomba Bwana, anamwambia Bwana, mara hii tu, mara hii tu nirudishie nguvu zangu ili niweze kujilipizia kisasi. Anasema mara hii tu pastor, mara hii tu Mungu akiniinua, mara hii tu, mara hii, mara moja tu aniinue, mara moja tu, mara moja tu aniinue. Huyo Mungu atajua yupo mtumishi wa Mungu, mara moja tu. Wewe una afya, wewe ni mzima ndugu yangu. Changamoto zako za kawaida kama unazo, za kawaida mno, za kawaida mno. My God, my God. Amenifanya nikose usingizi. Kuna mahitaji nilikuwa nimeyapeleka mbele za Bwana, nikaona kuna majira Mungu ametunyamazia kwa ufahamu tu wangu wa kawaida. Kuna majira Mungu ametunyamazia, anawajibu wenye matatizo makubwa.
Amen.
Kuna majira Bwana amenyamaza, anawajibu wenye matatizo makubwa. Nataka niwafanyie surprise siku moja. Nataka niwapeleke Muhimbili siku moja. Nataka niwapeleke Ocean Road siku moja. Ukirudi utarudi na mtazamo tofauti. Hata maombi yako yatakuwa maombi ya machuani ya mtu mzima. Nataka nikupeleke Muhimbili siku moja.
Ndugu yangu mmoja mwaka jana alikuwa mama mkwe wangu amelazwa, tupo pale na mama mchungaji, ndugu yetu mmoja mtamuona, ni mmoja ya wageni wa heshima kwenye kongamano yetu.
Amen.
Mtoto wake alifanyiwa operation ya moyo, yupo hapa Chanika huyo jamaa. Wakati nimefika ananiambia, Pastor, hata katika hili Bwana atanisaidia.
Amina. Amen.
Angalia mtu alivyokuwa. We ndugu, una dagaa tu, una dagaa tu ndugu yangu, huna tu dagaa, ila matembele yapo. Huna nyama, ila mchicha upo. Huna samaki, ila hii nini hii mnayakoroga koroga inakuwa mlenda, inaitwa nini? Bamiza zipo. Ndugu yangu, mwanangu mpendwa, mteule wa Bwana, haya maisha sio rahisi. Ngoja nikusomee hiki kitabu.
Amen.
Angalia Mambo ya Walawi, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi: mshukuruni Bwana, limidini jina lake, wajulisheni watu matendo yake.
Amen.
Mshukuruni Bwana, limidini jina lake, so wajulisheni watu matendo yake. Angalia huyu mtu miaka 20 na yupo kitandani, lakini anakwambia pamoja na hayo bado nampenda nani?
Mungu.
Mungu.
Amen.
Hivi hata katika hilo na wewe hicho kichomi kilichokukamata tu kwa sababu godoro lako bovu tu, godoro limemaliza muda wake wa kuishi. Yaani vichomi vingine ambavyo unasema hapa panauma, hapa panafanya, godoro limemaliza muda wake. Mwanangu, kanunue godoro lingine, ukilala usingizi fofofo. Na kichomi baada ya siku mbili kinaisha. Hawa ndio wagonjwa. Anakwambia nilijaribu kukaa na njaa siku za kutosha ili hata nife kwa njaa, imeshindikana. Alipomaliza ile story, ikaja tenzi naimba, nionapo amani kama shwari, amani nionapo. Yaani nimeimba ile tenzi, machozi yakaanza kunitoka. Kutoka hapo, Mungu ni shahidi, sijafumba macho. Yaani inakuja ile picha, pamoja na anaumwa, lakini shetani ametengeneza mtu kwenye ulimwengu wa roho kumnyima haki zake za msingi. Haya, wewe ni mzima, hela ya mwisho tu kudhulumiwa wewe labda 10,000, umemnunia huyo aliyokudhulumu 10,000. Mwenzio umezuiliwa mshahara wa miaka 25, 24, amezuiliwa mshahara 20 na umezuiliwa mshahara. Jaribu kuwaza maombi yake, anakwambia pastor, niombee ili nife. Nimeona tunajisahau asubuhi ya leo. Twende tumwambie Baba tunakupenda. Twende tumwambie tunakupenda. Na tuanze tunatoba. Tumwambie Baba nakupenda. Tumejikwaa kwa mawazo mwanangu.
Tumeona kama Mungu kachelewa kutujibu. Tumeona Mama Irene mwanangu, Yesu anakupenda.
Amen.
Mwanangu, Yesu anakupenda.
Amen.
Mama Irene mwanangu, Yesu anakupenda. Umesikia mwanangu mzuri? Yesu anakupenda.
Amen.
Just imagine mtu kama huyu. Na mimi naiomba neema kwa Mungu. Yaani huyu Mungu ndiye mtumikia, amuinue yule ndugu kitandani.
Amina.
Amuinue tu, amuinue tu, amuinue, ili Baba awe na watu ambao watatangaza sifa zake. Wamwambie Mungu, hata huyu ulimponya na mimi utaniponya.
Amen. Amen.
Nimepiga magoti nikamwambia Mungu, nakuomba, kama kuna kiwango cha watu kuwainua duniani, muinue na huyu, kwa sababu amebeba ajenda
Amen. Amen.
ya kulitangaza jina la Bwana.
Amen.
Anakwambia Mungu akiniponya mimi, anakwambia nimeshasoma Biblia hiyo Biblia hakuna.
Niko madhabahu.
Nikamwambia soma mstari fulani, kabla sijafungua amefungua anasoma. Nikamwambia una Biblia au una tablet hapo? Ananiambia pasta, ni maandiko machache ambayo siyajui, kwa sababu faraja yangu ni Biblia.
Amen. Amen.
Just imagine, Mungu akasikia dua yangu, Mungu akasikia dua yako, akasikia dua na sala, nimembadilishia mtazamo, nikamwambia hata hivyo wewe bado Mungu anajivunia. Unajua matatizo mengine hayatupati kwa sababu tumetenda dhambi. According to Bible, Ayubu anapata yale majaribu kwa sababu shetani na Mungu walifanya debate
Amen. Ili Mungu ajitwalie utukufu.
ili Mungu ajitwalie utukufu.
Amen. Shetani aibike.
Nikamwambia katikati ya watu wa maana duniani, na wewe ndugu yangu ni wa maana.
Amen. Amina. Amen.
Nikamwambia usijikinai, wewe ni wa maana, wewe ni mzuri.
Amen. Amen.
Nikamwambia wamekukimbia wanadamu, Mungu hajakukimbia.
Amina.
Mungu angekugeuzia kisogo usinge kuwepo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia wewe ni wa maana brother, wewe ni mzuri.
Amina.
Ananiambia unajua naanza kukaribia miaka kama 55 na 6 hivi. Nikamwambia wewe ni mzuri, hata ungekuwa na miaka 100 bado Mungu alikufia msalabani.
Amina. Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Bwana.
Amen.
Kama Mungu akasikia dua yangu, nikamwambia mwezi wa 12 nakuja Kigoma.
Amina.
Mwezi wa 12 nakuja Kigoma, nitakutafuta.
Amen.
Akasema pastor, mimi naamini nitakuwepo kwa maneno yako, naamini nitakuwepo kwa maneno yako, naamini nitakuwa nimeinuka kwa maneno yako. Mungu akiniinua leo nakuja Dar es Salaam nitangaze njia ya Bwana iliyo sahihi.
Amen. Amen. Amen.
Nikamwambia atakayewahi, mimi nitakuja Kigoma na nitakuja kukutafuta brother, nitakuja kukutafuta.
Amen. Amen. Amina.
Nikikupata nitakwambia ya kwangu Mungu alikonitoa.
Amen. Amen. Amen.
Sio wewe tu, sio wewe tu.
Amina. Amina.
Nakumbuka wakati nipo KCMC Moshi nimelazwa, ndugu wote walikimbia, wote walikimbia.
Yeah.
Mama yangu anatoka Dodoma, uchungu wa mama, ametoka Dodoma mwaka mmoja hajaniona, nipo hospitali nimelazwa, kaka zangu wamekimbia, na baba ana hela za kutosha. Baba amefariki, amewaachia watu nguluguja wanakula hela. Mguu huu hapa unayoona anatembea kama nimekata center bolt. Sijakata center bolt my dear. Huu ni utukufu wa Mungu. Hii ni maiti inayotembea. Mama yangu anatoka Dodoma, anapita njia ya Singida. Ukipita Singida kama unaenda Moshi, maana yake utafika Arusha kwanza. Umeelewa? Anafika Arusha, anamuuliza mtu KCMC ni wapi? Wanamwambia mama shuka shuka, KCMC tu ni hapo utauliza. Kumbe kuna kilomita 80 na kitu. Alitembea kwa mguu, mvua inanyesha, amebeba vipande vitatu vya mihogo, ndiyo zawadi ambaye ananiletea hospitali. Mama yangu, I love you mama, nampenda mama yangu.
Amen.
Siku hizo anatembea kwa mguu, mgeni, mara apotee, mara afanye hivi, mara hivi, mashamba yale ya kia yale aliyachanja mbuga, anatembea anakuja KCMC Moshi. Nikamwambia hata mimi nina ushuhuda, sio wewe. Kama Mungu alitoboa mwamba ukatoa maji, akatoboa na afya yako ukapata uzima.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndio maana kuna mwimbaji mmoja aliimba fulani, hata katika hili utanisaidia, utanisaidia Baba, utanisaidia. Sijui ni mwimbaji gani aliimba, hata katika hili utanisaidia, utanisaidia Baba, utanisaidia, hata katika hili utanisaidia, utanisaidia Baba, utanisaidia. Hata katika hilo bado Mungu atabaki kuwa Mungu.
Amina.
Watu wa Mungu, Mungu hatupi tunachotaka, Mungu anatupa tunachostahili.
Amen. Amen.
Nikamwambia yamkini wewe ni Ayubu wa leo.
Amen.
Tumeongea lisali moja na dakika 9.
Amen.
Nikamwambia hata katika hilo Mungu atakusaidia.
Amen. Amina.
Umepata ramani ya shukrani.
Amen.
Naomba usimame kwa miguu yako. Mzee wa kanisa utakuja kuongoza maombi ya toba na maombi ya shukrani.
Amen.
Nyanyua mikono yako. My God.